Mimi nilikuwa kiongozi wa wengi. Mimi niliweka sahihi sheria nyingi katika hii nchi. Over 300 pieces of legislation ambaye imepitia bunge la kitaifa, bunge la seneti, mimi niliweka sahihi. Na hizo sheria ndio zile zinafuatwa katika mahakama ya nchi yetu. Mimi jana, na nataka nimpongeze, niliona mama ameteuliwa kama naibu wa gavana wa Nairobi. Mimi nampongeza. Lakini mimi nataka niulize judiciary na wale walipanga katika sheria ya Kenya. And I want somebody to answer me that question. I want somebody to answer me. Sheria inasema naibu wa gavana anateuliwa na gavana. Baada ya kuteuliwa na gavana atapelekwa jina lake katika bunge la kaunti. Na kaunti wakipitisha, gavana ndio ataandika barua ya kumteua. Na baada ya gavana kuandika barua na kuweka sahihi ya kumteua, anakwenda na anaapishwa. Sasa mimi nataka niulize hii swali. Kwa sababu gavana wa Nairobi Mike Sonko hayuko ofisini na hakuna gavana, na sheria inampatia spika kushikilia kwa siku 60. Mimi nataka hata nimuulize ule jaji alimwapisha. And I want to challenge the judiciary that an independent judiciary, what Maraga fought for, I want somebody to come out very clearly, either Judge Mativo or the acting Chief Justice Philomena Mwilu, to tell us before our sister was sworn in, who is this governor who signed her appointment letter? Simple as that. Mimi sina kesi ingine. Unajua mimi ni I am a lawmaker. Mimi nataka tuambiwe, unajua hatuwezi kuleta mageuzi ya kikatiba kupitia BBI, na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Unajua sisi wengine wetu ni minorities katika hii nchi, kama ni Waislamu, kama ni wafugaji, sisi na Wamasai hata sisi mahali tutakimbia tukidhulumiwa hii nchi ni mahakama. Huyu mnyonge hasla mahali atakimbilia ni mahakama. Somebody somewhere must tell the country that process in law says there must be a governor that signs the appointment. And I want to give you a similar. Leo JSC ikiteua jaji mkuu, si Maraga ameenda, akiteuliwa na bunge la kitaifa na Senate waipitishe, hawezi kuwa jaji mkuu kabla Rais Uhuru Kenyatta ama rais mwingine aweke signature yake ya appointment letter. The Chief Justice will not take office. He will not be a Chief Justice until the President of the Republic of Kenya, in accordance with the Constitution, signs his appointment letter. And that's why the President is having 41 judges anaambiwa appoint.
Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko.
Kisha ubadilishe ile ingine. Mwisho kabisa, muache kutisha viongozi. Najua mulipanga pale Ramada venye mtaua naibu wa rais, tukafichua. Saa hii najua mmekasirika na huyu Sonko, mnataka kumaliza yeye. Huyu Sonko ni wa Wakenya na ni Mkenya. Mungu peke yake ndiye mwenye kuchukua uhai ya mtu. Mujue hamtatutisha na kifo, hamtatutisha na kutuita takataka. Sisi tutashikana na wheelbarrow yetu na tutatembea nayo mpaka Ikulu, State House. Asanteni, Mungu awabariki.